Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Inakuwa haifiki mwisho, barabara zinachongwa, moramu haipelekwi, hata na kwingine greda haifiki. Tukichukua reference ya kata ya Oloirien, Moshono na Moivaro kwa mwaka ulioisha, barabara hizi zimechongwa, lakini waheshimiwa madiwani walipokuwa wanauliza lini moramu inasambazwa, waliambiwa subiri tutasambaza, lakini mpaka mwaka wa fedha umeisha, zile kazi hazijafanyika. Swali, je, zile kazi ambazo hazijafanyika kwa mwaka wa fedha ulioisha zinapelekwa kwa mwaka huu mwingine au ndio inakuwa ndio kazi imeisha? Maanake mkandarasi tayari ameshapewa kazi na kazi haijamalizika. Hiyo kazi inakuwaje kwa mwaka mwingine unaofuata?
Naomba nijibu swali la Mheshimiwa Diwani kama ifuatavyo. Tulikuwa na barabara kwa mwaka wa fedha ulioishia, tulikuwa na kazi za barabara nyingi, lakini kuna barabara ambazo ameongelea Mheshimiwa Diwani ni barabara za Moshono, Moivaro na Olorier. Na hili swala limekuwa ni gumu kidogo, na sasa hivi tumefikia hatua ya kuchukua sheria ya kimkataba ili tuweze kumterminate yule mkandarasi, lakini hata hivyo zile kazi zitafanyika kwa sababu hela zake zipo, hazijaenda popote na hatujamlipa chochote. Kwa hiyo ni kwamba mkandarasi tu amezembea na tunafuata sheria ya kimkataba, tunamuondoa.
Kazi kwa mtu mmoja. Na nililalamika mwezi baraza lililopita. Kazi zote umemshindilia mtu anaitwa Ngulelo. Tangu mwaka bajeti iliyopita, leo tuko mwezi wa 8. Madiwani hapo wanalalamikiwa na wananchi. Kama kuna watu wanatuhujumu ni TARURA. Wanatuhujumu. Na mkurugenzi, kama kuna mahali natakiwa pin ni hao. Haiwezekani kama wewe unampaje mtu kazi alafu akaiacha alafu mpaka leo haijatekelezeka. Wewe unafikiri wale wananchi wanamuelewaje diwani? Huko wananchi wanatuhumu kwamba mmekula hela na mkandarasi, kumbe tatizo liko kwenu. Hili swali halijajibika, na kwa sababu ni uzembe. Kazi ya Mora kusambaza tu Mora, inakuwaje mkataba unashindikana? Mmeshakula asilimia zenu, sasa kazi za wananchi haziendi. Mkurugenzi, naomba utoe tamko tu juu ya hili jambo. Hawezi kujibu hapo. Na DC huko, ofisi ya mkuu wa wilaya huko hapo. Angalia TARURA vitu wanafanya.
Na walikuwa wazuri wakifanya kazi vizuri, lakini tangu wameanguliwa wamejiona kama wako serikali ya Kenya. Maana hata ukimtafuta mtu wa TARURA leo kumpata, atakupa madoido yanayofika milioni 1. Hawapatikani. Na stili wana wakandarasi wao baadhi. Mpaka upate kazi TARURA lazima uwe umetoka jasho kwelikweli, na 10% inaweza inatangulia kabla hata kupewa kazi. Ninaona ngumu kidogo kwa mkurugenzi kulizungumza hili jambo, kwa sababu hao watu wameondolewa ili wawe huru wafanye kazi kwa haraka zaidi, ndio lengo la serikali, lakini imekuwa kinyume, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nadhani labda serikali, mkuu wa wilaya labda na ofisi zingine za serikali wasaidie hili jambo. Ukimtafuta Mwakenja utachukua wiki 2. Kumpata injinia huyu wa TARURA leo lazima ulipie nauli ya kuja labda au fees fulani. Watu wambili shilingi ngapi kuwaona? Tuweze kuwaona. Kwa sababu kwa kweli hali ni mbaya sana kwenye barabara. Kwenye kata zetu hali ni more worse, more worse. Kila siku greda imeharibika, lakini leo inafanya sehemu nyingine kazi. Kila siku iko hivi, lakini inafanya kazi mahali fulani. Yaani kuna hila za ajabu ajabu sana kwenye TARURA. Mimi nadhani sio wamezoea sana Arusha. Hawa watu wamekaa miaka mingi, wamezoea kuambiwa mnafanya vizuri labda na wanajisahau. Kwa hiyo naomba mwenyekiti, hilo sio swala la kujadili sana. Mkae kama ofisi, mtafute njia sahihi na serikali ya kudhibiti TARURA. Kinyume cha mwenyekiti, tutapiga kelele, hata rais akipita tutapiga kelele barabarani. Kwa TARURA kwa TARURA, au utakuwa bango tu hivi. Hali ni ngumu sana mheshimiwa mwenyekiti.
Ni wakala wa utengenezaji wa barabara za vijijini na mijini. Sasa kama ni Ndivyo au sivyo bwana? Mmetengeneza barabara za jiji hapa nyewe Arusha, mmetengeneza za jiji, ndivyo au sivyo? Basi meneja wa TARURA tulikuwa naye Mwanza mwaka huu kwenye mkutano ambao uliitishwa na TANROADS na mawaziri watatu nadhani walikuja kama sio wawili, lakini Mheshimiwa Jafo alikuja, Kamwelwe alikuja na mtendaji mkuu wa TANROADS na TARURA, na wito ukatolewa kwamba kwa vyovyote vile mtakavyo au tutakavyo, kwamba majiji au halmashauri kwa ujumla haziwezi kujitoa kuhudumia barabara za TARURA hizo za miji yetu, kuziwekea bajeti na kuendelea kufandi miradi yote ya TARURA. Kwa hivyo TARURA kwamba si kwamba wako jiji, Mheshimiwa Msofe, na kueleza kwamba ni wako chini yetu, bado wanawajibika kwetu, na ndiyo maana kama ingekuwa hawajibiki kwetu tusingetoa milioni 140 zile.
Shukrani.
Barabara si za kwako, unatembelea wewe, tumewapa milioni 140 mzee, hatujatoa milioni 140.
Kweli.
Kwa sheria ipi sasa tumetoa ile nani? Wako kwetu. Wale walioko vijijini kwenye halmashauri za vijijini watakuwa TARURA wanawajibika kwa mkurugenzi, lakini ni watu wetu, wala hakuna sheria iliyoambia kwamba wenyewe wanajitegemea moja kwa moja.
Sasa ufalme wa ufalme sana.
Kwa hivi ndugu yangu, ndugu zangu wa TARURA wote kwa pamoja ni kuwajibika. Hizi kazi tumepewa tuwajibike hizi kazi. Umempa mkandarasi kazi ameshindwa kuifanya, usisubiri mpaka amalize, fukuza. Yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais wakati ni waziri wa mambo ya ujenzi hivi na vile, alishafukuza makandarasi zaidi ya 1000 na kitu, kawapiga chini. Na uwe na commitment na msimamo, usiendeshwe endeshwe tu kama gari bovu vile linaenda hivi na hivi. Wewe mwenyewe ndio piga kazi, watu waone kazi kweli inaenda. Kwa hiyo tengenezeni barabara bwana. Hizo barabara mzitengeneze, na hata hiyo 140 itengeneze barabara. Na matumaini kwamba mtatengeneza hizo barabara mara moja, na mnawajibika kwenye jiji na sio taasisi nyingine yoyote. Nikisikia mnaanza kuzungumza na watu huko na wapiga chini, na Mheshimiwa Rais atajua kwamba ndio hivyo mnawajibika huku. Msije mkaitwa na taasisi sijui taasisi gani huko hapa. Na Mheshimiwa Rais ameturuhusu kwamba jamani, waambieni wananchi kwamba nini serikali inafanya. Wako hao waandishi wa habari watafanya hiyo kazi, na kama sisi tutakuwa tuna sheria kweli, sheria sisi mimi sitaki kumuonea mtu hata siku moja, simuonei mtu, na wala sio mnafiki, na wala hakuna mtu yote anaweza kunitisha hapa, kwa sababu nimeteuliwa na mtu mmoja tu, sijateuliwa na watu wawili, au sivyo? Hata ukinitisha sitishiki, au sivyo bwana? Milima ninayo ya kutosha kabisa kujivuna, lakini sitaki kujivuna, au sivyo? Sina haja ya kujivuna. Na tufanye kazi, tufanyeni kazi. Mimi naomba niishie hapo.
Ofisi ya DC iko hapa inasikia, na nitegemea ziara ya juzi ya DC ingeenda kwenye maeneo ambapo mmehudumu, na kwa vile huna majibu, una mgogoro na TARURA na lengo la serikali, usome ile sheria ya Mheshimiwa Msofe, wao walivyoondolewa majukumu mengine ya madaraja ya shule, matundu ya vyoo, wameundiwa chombo peke yake kudili na barabara tu. Sasa mnafanya uzembe kuliko hata wakati ambapo mko ndani ya na majukumu mengine. Nyie asubuhi mkiamka ni barabara, mkilala barabara, karatasi mlionayo mezani barabara. Leo mnashindwa kusimamia mkandarasi wa Mora. Na ndio maana wale wenye miradi ya TSP walikataa miradi ya TSP isiende TARURA, mngezihujumu. Mbuya uko wapi? Injinia Mbuya yupo?
Mpigeni makofi. Barabara zetu ambazo jiji mainjinia wa jiji wanasimamia zinaenda vizuri. Ninyi wa TARURA la kwenu mnazungushana na sisi hatutaki kuingilia, lakini nataka nikueleze, mko chini ya jiji. Nyie hamna barabara, wewe Mwakenja hamna barabara, barabara ziko huku. Na madiwani wa kata ambazo mmehujumiwa, naomba baada ya baraza tuonane, kuna hatua tutachukua. Mheshimiwa Viola, swala la nyongeza.
Ni vizuri wakati mkandarasi anapatikana, waheshimiwa madiwani wa kata husika au ODC wawe na taarifa kamili, ni kazi gani zinafanyika, ni mora kiasi gani, ili waweze kusimamia. Manake wao ndo wanaweza kusimamia, wajue ni mora kiasi gani imemwagwa na nini, manake ndo kazi za wananchi, ndio wanasimamia mali ya umma. Kwa hiyo hizi taarifa ziende kwa waheshimiwa madiwani kwenye kata husika, kuwa kuna mkandarasi anakuja kwenye kata yako mwenye mradi huu unaogharimu kiasi hiki na muda wa utekelezaji wa huo mradi ni muda fulani. Nashukuru Mheshimiwa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.